Huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa.
Mjomba, kama nilivyotangulia kukwambia mwanzo, hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu sana mjomba. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utakuwa unaishi hapa. Leo mjomba umekuja na bahati mbaya kidogo, shangazi yako hayupo. Lakini pia sio mbaya kwa sababu tunaye huyu dada wa kazi ambaye ndo tunaishi naye hapa, anatusaidia mambo madogo madogo. Huyu bana majina yake mengi, mimi ananishinda. Kwa hiyo nikampa jina la kwangu, anaitwa majina mengi. Wewe, huyu mtoto wa dada yangu, dada yangu wa kwanza kuzaliwa, huyo ndo mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tutakuwa tunaishi naye hapa nyumbani kwetu.
Mgeni karibu. Umesema unatoka wapi?
Mimi natoka kijiji kimoja kinaitwa Katunguru.
Ah, Katunguru. Ah, sema watu wako wameranduka. Ah, sema wewe unaonekana umepoa. Sema mgeni una kitu.
Wewe vipi? Wewe Katunguru umeenda lini? Eh? Nayo masuala ya kupoa sijui wa moto, wewe umeyajulia wapi? Eh? Mimi sijamaliza bado utambulisho wangu. Wewe tayari ushaanza Katunguru Katunguru. Wewe hebu tulia, mimi naongea na mjomba wangu. Unaelewa vizuri? Mjomba?
Naam.
Sasa kama nilivyokuambia leo umekuja na bahati mbaya. Unajua shangazi yako huwa ndo anaandaa masuala ya mapishi mapishi hapa nyumbani. Afu huyu anaangalia mambo mengine. Sawa? Sasa kwa sababu leo hayupo, itabidi tu huyu aende akafanyaje? Akaandae mazingira. Kwa hiyo inabidi utuvumilie kidogo. Najua umechoka. Safari uliotoka mbali. Ila kila kitu kitakaa sawa. Umenielewa mjomba?
Sasa baba, mbona hujamtambulisha vizuri? Eti mgeni una mke?
Hapana. Mimi sina mke.
Mchumba je?
Hata mchumba pia mimi sina.
Wewe swala la huyu kuwa na mke au mchumba wewe linakuhusu nini? Eh? Wewe mbona unakuwa na kelele? Eh? Unajua wao ndo wanasemaga vile maneno yale ya zamani. Eh? Ukiona mama anapiga miayo basi ujue hata mtoto bado ajala. Ndio wewe unaleta story hiyo. Wewe sasa masuala ya mchumba sijui msebule wewe vinakuhusu? Eh? Huyu mjomba wangu mimi, hapa kanifuata mimi. Wewe una akili timamu wewe? Hebu tulia, acha ujinga wako bwana. Mjomba. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, hapa mambo yote yatakaa sawa, huyu ataenda atarekebisha huko, na hapa kwanza sasa hivi kushachafuka wewe. Hem, nenda kwanza kapike.
Sasa baba ndo nifukuze.
Toka nenda kapike, maana nishakuona wewe unapoendea huko sio pazuri. Hem, toka.
Mgeni, nikuletee tu maji upoze koo.
Hi, wewe umletee maji kakwambia ana kiu. Hem toka, nitakupiga makofi wewe. Hem toka.
Yeah, hii ndo dunia bwana.
Mjomba, nisikilize kwa makini. Unajua siku zote uwezi ukanawa miguu wakati mikono ina mavumbi, utakuwa unajipaka matope. Najua sasa hivi itakuwa ngumu kunielewa. Ila huyu mdada wa kazi tunayekaa naye humu ndani, yani wewe usichokijua kidogo ana matatizo ya nini? Ana matatizo ya akili.
Matatizo ya akili?
Kwa hiyo hilo inabidi ulijue vizuri. Ukikaa naye, kaa naye kwa umakini sana. Sababu kama anaweza kutufanyia sisi ambao tunaomlipa humu ndani, basi ujue hata wewe anaweza akakufanyia. Na chengine usichokijua mjomba, huyu dada yani tunaishi naye ndo hivyo tu, Mungu nisaidie. Lakini hapo unavyomuona huyu mgonjwa.
Anaumwa nini mjomba?
Huyu mgonjwa. Yani hapa ana matatizo, huyu anaumwa. Kwa kifupi ana ukimwi. Mjomba usishangae, yani ukifanya masiala na wewe imekula kwako. Hii mjini wanasema hivi, gusa achia twende kwao. Ukiakanyaga umeumia. Sasa nakujua mjomba wangu, wewe striker kama nilivyokuwa mimi, tena upoi. Sasa jichanganye, itakula kwako. Na usichokielewa mjomba, mimi kama unavyonijua midfield kisheti na vurugu zangu zote, lakini hapo nimekaa mbali. Usisikie mjomba, sasa jichanganye uone. Kwa hiyo mjomba, wewe usiwe na wasiwasi. Hapa tunasubiria chakula, tunakula kama kawaida, lakini wakati tunasubiria chakula, tunawasha TV, tunajipigia mipasi yetu kama kawaida. Tunaangalia mechi yetu hapa. Umeona? Lakini hili ninalokuambia mjomba, kuwa nalo makini. Utakuja kufa. Unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kaa mbali na huyo binti.
Shule inayofunza mema na mabaya